We bebi wangu mzee Kitambi, hii ndio mida mizuri ya kuondoka. Tushalewa sasa, tuondoke twende nyumbani kwangu.
He, kwa hiyo leo shuhudi nyumbani kwangu, tunaenda kwako.
We babu, unataka unitoe pombe kichwani eh? Unauliza kipi usichokijua? Changanya miguu tuondoke, tunaenda nyumbani kwangu. We kimada wewe unampeleka wapi mume wangu?
Tayari kimeumana hapa.
Usinitolee macho, mi nakuuliza unampeleka wapi mume wangu? Halafu wewe si ulisema kwamba hautaki wanaume wenye kitambi? Sasa unampeleka wapi huyo mwanaume? We dada, mimi sina shida ya mume wako, sina shida na huyu kitambi, nimpeleke wapi mimi? Nilitaka tu nilipize kisasi kwa sababu siku ile mlikuja kuntilia fujo nyumbani kwangu. Leo nilitaka nilipize kisasi, nimpeleke nyumbani kwangu nikamfungie store huyu. Usingemuona siku 3 au 6.
Ha, mtume roho yangu, kumbe ulitaka ukanifungie store.
Haya we mwanaume, nyuma geuka, kitambi kielekee nyumbani, twende nyumbani mara moja. Ana bahati sana huyu mwanamke, angechelewa dakika 3 tu asingenikuta na huyu mwanaume, ningeondoka naye nyumbani kwangu. Na leo nilikuwa na ratiba za kumchezesha kindumbwe kindumbwe mpaka majogoo. Washaniharibia ratiba sasa, naondokaje hivi nyumbani kipole? Yaani niondoke hivi hivi kweli? Nipo lonely, haiwezekani. Ehe, nimekumbuka leo kuna night club kule Mwananyamala, itabidi niende huko huko nikakeshe mpaka majogoo.
Sabra mke wangu, itabidi wewe ubaki hapa dukani ili mimi nitoke niende nikatafute daktari nimpeleke pale nyumbani akamchukulie uangalifu mama.
Sawa Alhaji, nimekuelewa mume wangu, lakini nilikuwa na kushauri tu kwamba hamna haja ya kumtafuta daktari na kumpeleka pale nyumbani. Kuna dawa zile za pressure, ukizipata ukimpelekea mama akizitumia zile, hali yake kidogo inakuwa ni ya kawaida.
Aha, basi sawa, ngoja nifanye hivyo. Nitarudi hapa mke wangu baada ya kufanikisha hilo swala. Sasa naondoka kwenye hii nyumba, sitarudi tena. Japo kakaangu ameishi hapa miaka mingi, lakini mimi siwezi kukaa hapa. Hii nyumba ni ya moto saa hizi. Ukitazama nyumba nzuri inavutia, ni nzuri kwa kweli. Nyumba ya kifahari ina kila kitu, maji, umeme, vyakula mbalimbali vipo humo ndani. Lakini saa hizi hiyo nyumba imekuwa ya moto kwa sababu ya Zuwena. Zuwena huwasha moto kwenye hii nyumba. Mimi siwezi kukaa humu.
DJ vipi, mbona umezima mziki hapa klabu? Washa mziki tuwashe moto. Yaani leo hadi majogoo hapa siondoki.
Jamani, mtuie radhi kidogo, samanini sana, tumezima mziki. Mimi ndio mkuu wa bendi hii ya Bahari Music Group. Leo tumekuja hapa kuburudisha, lakini pia tuna shida zetu. Bendi yetu ina shida ya shilingi milioni 2 kwa sababu ya kumalizia kununua baadhi ya vifaa ambavyo vinaleta shida kidogo kwenye bendi yetu. Kwa hiyo kama kuna mdau yoyote ambaye anaweza kuchangia kiasi cha pesa kidogo, ajitokeze hapa mbele.
Yaani tatizo milioni 2 tu. Milioni 2 hela ndogo sana. Mimi hapa.
Jamani, tushapata mdau wa kwanza. Karibu hapa mbele dada.
Jamani, mimi naitwa Zuwena, ni binti mdogo sana ukiniangalia, lakini nina pesa za kutosha. Nina pesa mimi mpaka naumwa. Sasa hii bendi inaonekana imepelea milioni 2. Mimi sitoi milioni 2, nitatoa milioni 3. Jana nimewasha moto sana klabu, sijalala jana usiku wote ule. Nimewasha moto kupitiliza. Itabidi saizi niende nikalale kwanza. Nahisi nina hangover ya usingizi, itabidi niende nikalambe ndimu kisha nilale. We mwanaume, naomba uache pombe. Jana umenikela sana hapa ndani. Umenikela sana we mwanaume. Naomba uache pombe, la sivyo sitaweza kuishi na wewe hapa ndani.
Mke wangu, mimi kuacha pombe haiwezekani. Labda uniambie nipunguze kunywa pombe, sio niache. Kuacha haiwezekani.
Yaani itabidi uache pombe kabisa, sio kupunguza. Kama uwezi, mimi nitarudi nyumbani kwetu. Sitaweza kuishi na mtu mlevi kama wewe, sitaweza. Hapa ndani mbona kumepoa sana? Au tuseme hawa watu leo humu ndani hawapo? Hawapo wote, wameondoka. Asubuhi yote hii wameenda wapi? Sabra, Mpemba,